Yoshua ben Sira 35 aya 13 anasema usiende mbele za Bwana mikono mitupu. Na Tobiti 4:8 anasema toa ulicho nacho. Ukiwa na kingi toa kingi, ukiwa na kidogo toa sehemu yake tu. Hakuna ambaye hana cha kutoa. Sasa nimesema visingizio vingi, tunasema maisha ni magumu. Sawa, maisha ni magumu, lakini nikwambie maisha yalivyo magumu. Eti mwambie mwenzako maisha ni magumu. Maisha ni magumu sana, mkumbushe maisha ni magumu sana. Lakini harusi zinapendeza. Maisha ni magumu eh? Maisha magumu sana. Unapewa kadi ya single unatoa double. Tunashukuru, maisha ni magumu, maisha magumu sana. Maisha magumu sana. Hatuachi kwenda saluni, kuchonga nywele, kusuka, kuoshwa miguu. Mwambie mwenzako maisha ni magumu bwana. Haya maisha ni magumu sana. Hatuachi kwenda kwenye viti virefu. Tunapanda viti virefu vinazunguka na tunaagiza kwa ndoo na zile ice vile vibarafu barafu na kiti moto ya kutosha. Mwambie mwenzako lakini maisha magumu bwana. Maisha ni magumu. Maisha ni magumu sana. Maisha magumu wapendwa, magumu. Nakwambia ukiaga dunia asubuhi, watu saa 5 wana mizinga ya Keivanti, macho yashakuwa mekundu, wanasema tunatuliza mawazo. Mwambie mwenzako maisha magumu. Maisha magumu sana. Maisha magumu sana. Maisha yanakuwa ni magumu tukija kwenye mambo ya Mungu. Lakini mambo yetu yanaenda kama kawaida, ila maisha ni magumu. Maisha ni magumu. Ndio maana sema tangeongea mpaka asubuhi kuhusu ukarimu. Wewe jichunguze moyoni una nini? Kile ambacho kimejaa moyoni kinafurika nje. Ukijaa hisani utafurika hisani. Kama vile baba mmoja ameendewa na kijana ofisini kwake, akasema baba naomba unisaidie 5,000. Baba akachukua kwenye drawer yake akatoa 50,000. Kijana akapaniki. Akasema boss, mheshimiwa, chief, akampa vyeo vyote, papa, sio nini? Akasema nimeomba 5,000 unanipa 50. Baba akasema ndio. Akasema 5,000 inakutosha we kuomba, hainitoshi mimi kutoa. Yaani 5,000 sio size yangu. Wewe muombe 5,000 sio size yangu. Hivyo wewe kabisa unaomba 500 unatoa 500 na size yako unaijua. Misa ya kwanza tumeongelea size. Size ya Mungu na size ya mtoaji. Nikamwambia akija mtu mkubwa unampa kulingana na size kubwa. Akija omba omba na size zake. Sasa Mungu